Picha yetu leo hii inaanzia kwa binti mmoja anayekwenda kwa jina la Hongyi. Leo hii aliweza kufurahi baada ya kuweza lile zoezi aliloachiwa na masta wake alifanye kwa muda mrefu. Na baada ya kukamilisha zoezi hili, binti huyu aliweza kuondoka kwa furaha kuelekea mjini ambako leo hii kulikuwa kuna shindano lilikuwa linaendeshwa na jenerali mmoja mwenye nguvu katika falme ya Goguryeo anayekwenda kwa jina la Baeki. Binti huyu pindi alipofika pale na kuanza kucheza na upanga, huyu mtaalamu Baeki alianza kuona hizi staili kama za mtu anayemfahamu ambaye alikuwa naye hapo kitambo miaka kadhaa iliyopita. Na ndipo mtaalamu Baeki akaamuru ya kwamba binti yule akamatwe, lakini binti yule alivyoona vile aliweza kutoroka, na pindi alipotoroka mbele yake aliweza kukutana na Baeki, ambapo Mr. Baeki baada ya kukutana na binti huyu aliweza kumuuliza jina lake, na hii Mr. Baeki alikuwa anafanya ili aweze kupata uhakika kwa kile anachokifahamu kwamba ni kweli au la. Lakini binti huyu aliweza kumtajia jina la uongo, na baada ya kumtajia jina la uongo binti huyu aliweza kuondoka. Lakini upande wa pili tunakutana na mama kipofu ambaye leo hii alikuwa anaandaa chai, na baada ya kuandaa chai aliweza kumuita mwanaye mwingine wa kiume na kuweza kumuuliza dada yake ameelekea wapi. Mama huyu baada ya kuelewa ya kwamba binti yake ametoka, ndipo akakaa na mmoja kati ya mtu anayeishi naye hapo nyumbani na kumweleza ya kwamba basi leo hii nadhani ni siku muafaka kwa kumweleza binti yangu ule ukweli ambao nimeuficha moyoni mwangu muda mrefu. Hivyo mama huyu akakaa mlangoni na kumsubiri binti yake pindi atakapofika, na baada ya binti yake kufika, na ndipo yule mama akamuita na kuanza kumweleza kile ambacho alikuwa akikificha moyoni kwa muda mrefu. Huyu mama akamwambia Song'i ya kwamba katika maisha yako una maadui wawili. Wa kwanza ni yule leo ulionana naye sokoni, na wa pili ni mtu ambaye amekuwa akikufuatilia kwa muda mrefu katika maisha yako. Binti huyu aliweza kuuliza kwa hasira na kumwambia ya kwamba niambie watu hao ni kina nani ili niweze kwenda kuwaua. Ndipo mama huyu akaanza kumtolea historia ya kwamba miaka 18 iliyopita kulikuwa kuna wapiga jambia wakubwa watatu. Watu hawa walikuwa ni marafiki, lakini walikuwa wanaishi kama ndugu. Watu hawa mmoja alikuwa anaitwa Dogi, wa pili alikuwa anaitwa Sulang ambaye alikuwa ni wa kike, na watatu alikuwa anaitwa Pumcho. Lakini Sulang pamoja na Dogi, watu hawa walikuwa na mahusiano. Hivyo watu hawa watatu siku moja waliweza kukaa chini na kuweza kupanga kwenda kuipindua falme ya Korea, na hii ni baada ya kuona ya kwamba falme hii ilikuwa inatenda matendo ambayo hayawapendezi wananchi hata kidogo. Na baada ya kuendesha mapinduzi haya kwa muda, watu hawa waliweza kuchukua ushindi, na hatua ya mwisho ikabakia watu hawa kwenda kwa mfalme na kwenda kumwambia yale ambao wanayahitaji wananchi wao watendewe. Lakini leo hii watu hawa watatu pindi walipofika mbele ya mfalme, mmoja kati yao anayekwenda kwa jina la Dogi ambaye alikuwa ni mpenzi wa Sulang, leo hii anawageuka ndugu zake watatu, na hii ni kutokana na tamaa ya madaraka. Na Pumchong pindi alipoona Dogi amewageuka, hii ikamtia hasira na kumwambia ya kwamba hakika hatomsamehe, na hivyo akaanza kupambana naye. Lakini Sulang pindi alipoona mpenzi wake anahitaji kuuliwa na Pumchong, ndipo alipoinua jambia na kuweza kumchoma mtaalamu Pumchong kwa nyuma, na hivyo Pumchong apoteza maisha pale pale. Na baada ya Dogi kuweza kuamka, aliweza kuua familia nzima ya mtaalamu Pumchong, na ndipo yule mama akamwambia Hongyi ya kwamba mimi ndiye adui yako wa pili, hivyo nakupa upanga huu uweze kuondoka nyumbani kwangu, kwani siku ambayo tutakutana sisi wawili uso kwa uso, mmoja kati yetu itatakiwa afe. Binti huyu aliweza kulia kwa uchungu mkubwa, lakini alikuwa hana cha kufanya zaidi ya kubeba jambia na kuondoka maeneo yale. Leo hii General Baeki pindi alipokuwa anapitapita kuelekea katika jumba la kifalme, aliweza kuamrisha walinzi wake na kuambia ya kwamba waweze kwenda katika nyumba ya Waarabu ambayo inahusika na upikaji wa chai. Pindi watakapofika pale waweze kumkamata yule mama kipofu pamoja na watoto wake waweze kumleta kwake. Walinzi hawa pindi walipofika kwa yule mama, yule maza aliweza kuwatembezea kichapo walinzi wote, lakini aliweza kujeruhiwa na kuweza kumpoteza mwanaye mmoja wa kiume anayekwenda kwa jina la Gomcho. Baada ya pale tunamwona binti Hongyi pindi alipokuwa mtaani baada ya kuweza kufukuzwa na mama yake. Kama jinsi ilivyo ada, mtu akiwa na mawazo mengi basi anaweza kutafuta pombe na kupoteza mawazo kwa muda. Binti huyu aliweza kuelekea baa na kuagiza pombe na kuanza kunywa, lakini leo hii umu baa aliweza kukutana na yule kijana.
ambaye alipambana naye katika yale mashindano aliyokuwa yanaendeshwa na Mr. Baek. Na baada ya kukutana na yule kijana aliweza kumsaidia binti huyu na kuweza kumbeba mpaka sehemu anayoishi, kwani alikuwa hoi hajitambui baada ya kulewa chakali. Na pindi palipopambazuka, safari iliweza kumpeleka moja kwa moja mpaka nyumbani. Lakini pindi alipofika nyumbani kwao, alikutana na miili ya walinzi wao na nyumba yao ikiwa imevurugwa na kuona mama yake pale alipo. Na baada ya kuona mazingira haya, binti huyu aliweza kukasirika na hivyo kuchukua jambia kuelekea katika nyumba ya Baek kwenda kuvamia. Lakini mama yake Hongyi leo hii aliweza kumfuata masta wake wa zamani na kumwambia ya kwamba aweze kumpatia ule upanga wa Pungcho Hongying pindi atakapofika maeneo yale. Mzee huyu aliweza kumwambia ya kwamba hatofanya hivyo, lakini baada ya kuombwa kwa muda mrefu na binti huyu aliweza kukubali kufanya hivyo pindi atakapoonana na Hongyi. Binti Hongying baada ya kwenda kuvamia nyumba ya Baek kupenya penya mpaka kufika kwa mtaalamu, aliweza kukaribishwa chai na mtaalamu Baek, lakini binti huyu kwa kuwa alikuwa na hasira na Baek, hivyo akainua jambia ili aweze kumkalisha mtaalamu wetu, lakini kiwango cha upiganaji wake kilikuwa ni kidogo sana kwa Mr. Baek, na hivyo Mr. Baek aliweza kumpiga binti huyu jambia la tumbo na kuamuru walinzi wake waende wakamtupe mtoni. Na baada ya kwenda kutupwa mtoni, aliweza kuokolewa na yule mtaalamu ambaye alikuwa ni rafiki yake waliyepambana siku ile ya mashindano yaliyokuwa yanaendeshwa na General Baek. Lakini pindi alipotolewa kwenye maji, mama mtu aliweza kuja mbio mbio na kuanza kumlilia mwanaye, na kabla hajafanya chochote, jeshi la General Baek liliweza kufika pale na kuanza kupambana na yule mama, na ndipo yule mzee master mama yake na Hongying alipomchukua Hongying, na mama yake Hongying pindi alipoona master wake amemkubali mwanaye, aliweza kuambia walinzi wa Baek ya kwamba waende wakamwambie Baek Sulang yuko hapa anahitaji kumuona. Na baada ya walinzi wale kupeleka taarifa ile kwa mtaalamu Baek, aliweza kuja mbio mbio kuonana na Sulang, lakini Sulang pindi alipomuona Baek akamwambia ya kwamba mimi leo hii sijaja kukuona bali nimekuja ili tufe wote. Leo hii General Baek aliweza kumfuata mfalme na kumwambia ya kwamba ampe mmoja kati ya binti wake aweze kumuoa. Lakini mfalme alivyosikia maneno yale aliweza kubwata na kumwambia ya kwamba mtu wa uzaliwa wa chini kama wewe siwezi nikakupatia mwanangu ukaweza kumuoa. Na ndipo General Baek alivyoita jeshi lake kwa nje likazunguka falme nzima, na mfalme yule pindi alipoona vile aliweza kuogopa na kutetemeka. Na ndipo mtaalamu Baek akamwambia ya kwamba usipofanya hivyo basi nitakutoa katika kiti cha ufalme, kwani wewe kwa sasa upo chini yangu. Basi mfalme hakuwa na jinsi bali kupitisha ombi lile, kwani hata wazee wa baraza pindi walipoingia watu wote waliweza kumpigia kura Baek aweze kumwoa princess. Lakini upande wa pili tumemwona Hongying akiendelea kupata matibabu na kupona taratibu taratibu, na pindi alipopona aliweza kumuuliza yule mzee kama yeye ni master na anaweza akamfundisha mapambano. Mzee huyu akamwambia kwamba mimi ndiye master niliyowafundisha wale vijana watatu, yaani akimaanisha ya kwamba yeye ndiye master wa Duki, Sulang pamoja na Pungcho. Basi binti huyu akaweza kumuomba yule master aweze kumfundisha, na ndipo master huyu akaanza kumwachia binti huyu ujuzi, na pindi binti huyu ujuzi ulivyokuwa unazidi kukua siku kadri ya siku, leo hii pindi walipokuwa wanapiga spari kati ya master pamoja na Hongying, pindi fimbo ilipoweza kudondoka kwa upande wa pili, ndipo master huyu akamwambia Hongying ya kwamba aende akaichukue, kwani akienda kuichukua akirudi ataweza kumpatia upanga. Pindi binti yule alipoenda kuichukua fimbo ile, sehemu ile aliweza kukutana na kaburi, na hivyo akaanza kujiuliza kaburi lile ni la nani. Na ndipo master yule alipofika na kumwambia ya kwamba je, unahitaji kufahamu kaburi hili ni la nani na historia yake ni ipi? Pindi binti yule alipokubali, na ndipo mzee huyu akaanza kumwelezea historia nzima. Mzee huyu akamwambia ya kwamba kaburi hili ni la Hongyi. Hongying alikuwa ni mtoto wa Pungcho ambaye alikuwa ni rafiki wa Sulang pamoja na Dugi. Binti yule aliweza kushangaa kama kaburi lile ni la Hongyi, yeye ni nani? Ndipo mzee yule akamwambia ya kwamba wewe ni mtoto wa Sulang pamoja na Dugi, hivyo sio mtoto wa Pungcho kama vile Sulang alivyokuambia. Na ndipo binti huyu akaweza kupata picha ya kwamba kumbe mtaalamu Baek ni baba yake mzazi na Sulang ambaye ni mama aliyemlea ni mama yake mzazi. Binti huyu aliweza kulia kwa uchungu mkubwa pasipo kuelewa ni nini aweze kukifanya.
Na upande wa pili mtaalam Mr. Baek, pindi ambapo alikuwa anatafakari na kufikiria fikiria maneno ambayo alikuwa akaambiwa na Sulang, aliweza kujiuliza ya kwamba macho yale mbona sio ya Pungcho? Kama sio macho ya Pungcho, macho yale ya binti yule yanafanana nani? Na pindi wakati anasafisha upanga wake alipoona taswira ya macho yake, na ndipo alipogundua ya kwamba yule binti aliyempiga jambia la tumbo kumbe ni mwanaye wa kumzaa. Hivyo taharuki kakaa kati ya watu hawa watatu, na siri hii mtu ambaye alikuwa anaifahamu ni master pamoja na mama pekee. Na ndipo binti yule akasema ya kwamba haijalishi kama mimi ni Suleng wala ni Hongyi, lakini kwa kuwa nimelelewa toka nikiwa mdogo kama Hongyi, basi itanibidi nimalize kazi hii ambayo alitakiwa ifanye Hongyi. Hivyo binti huyu akaamua kuchukua upanga na kuelekea katika jumba la mtaalamu Baek, na hivyo kuvamia kuanza kuua walinzi. Na pindi mama yule alivyoanza kusikia kelele ya watu analia na kusema ya kwamba kuna uvamizi, mama yule alijua ya kwamba Hong'ing tayari atakuwa akishaufahamu ukweli na hivyo amerudi kwa ajili ya kulipa kisasi. Na ndipo alipoita mmoja kati ya mlinzi ambaye alikuwa ni rafiki wa Hong'ing akamwambia ya kwamba unipeleke sehemu ambapo atakuwepo Hong'ing, kwani nina jambo nahitaji kuzungumza naye. Basi Hong'ing pindi alipowakalisha watu wote, hatua ya mwisho ikabaki kupambana na mtaalamu Baek, ambapo pindi alipokuwa anaendelea kupambana watu hawa wawili aliweza kufika mama, na pindi alipofika mama Hong'ing aliweza kuluzi focus, lakini hata pia Mr. Baek aliweza kuluzi focus ya kupambana, lakini Mr. Baek akahitaji kuvizia na kuweza kumuua Hong'ing. Pindi alipoinua jambia ili aweze kumuua Hong'ing, mama mtu aliweza kuingilia kati na kupigwa jambia lile, na pindi alipopigwa jambia lile, mtaalamu Baek aliweza kupigwa na butwaa na kuweza kushangaa, na ndipo mama mtu akaweza kumwangalia Hong'ing, hii akimaanisha kwamba Hong'ing aweze kumaliza kazi, na ndipo Hong'ing alipoweza kuwachoma panga watu hawa wawili kwa pamoja. Na hapa ndipo historia ya Sulang pamoja na Dogi pindi ilipoishia. Na sisi tunafika mwisho wa picha yetu, lakini usikose vigongo vingine vitakavyofuata.